Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Rafiki kipenzi unayeendelea kufuatilia mafundisho kwenye madhabahu haya ya Niko Ambaye Niko. Sasa tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba injili haiwi katika maneno tu, bali huwa ipo katika haya mambo makuu manne ambayo yanamthibitisha Mungu na Kristo wake na Roho Mtakatifu. Kusoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, maandiko yanasema kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa injili takatifu ya Yesu Kristo wa kweli lazima ihubiriwe ikionyesha haya mambo makuu manne. Cha kwanza, maneno. Na maneno yasiwe ni hekima ya mwanadamu yanayozungumzia hadithi na nasaba za kibinadamu. Injili lazima izungumzie mafundisho yanayomhusu Yesu Kristo, Baba na Roho Mtakatifu. Injili inayohusu ufalme wa Mungu na utaratibu wa kuurithi ufalme wa Mungu uwapo hapa duniani na ujapo mbinguni, lakini pia na yale unayoweza kuyarithi unapompokea Kristo. Lakini injili cha pili lazima iwe na nguvu za Mungu, maana bila nguvu ya Mungu ina maana shetani atashinda. Ndio maana tunaona Musa alipotumwa kwa Farao alipewa ishara. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inadhihirishwa katika ishara, miujiza na maajabu. Ndio maana tunaona Musa alipotumwa kwa Farao alipewa ishara, akamwambia hivi kwamba basi ukienda nenda na fimbo hii itakuwa nyoka, gusa mkono kifuani utapata ukoma, maji yatoe ya mwagi yageuke damu. Tunaona Midian yule Gideon anapewa ishara. Kwa hiyo ishara ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi, ni hekima ya Mungu inayotenda kazi. Maana kwa ishara, miujiza na maajabu Mungu aliwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, na Mungu amejenga jina mataifa na mataifa. Lakini cha tatu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unapobatizwa tu unajazwa Roho Mtakatifu. Sasa lazima ukue katika kutomhuzunisha. Jua namna inavyokutakiwa kuishi, kwa sababu Roho Mtakatifu ukiishi naye vizuri, alafu ukawa unasoma neno, ina maana nguvu ndipo inapotokea, na huyo Roho Mtakatifu ataanza kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako. Kumbuka ile nguvu ya Mungu inatendwa na Roho Mtakatifu. Lakini nne ni uthibitifu mwingi, yaani vile vitu vithibitike. Kama ni unabii uthibitike, kama ni maombi yathibitike, kama ni mafundisho yathibitike kulingana na maandiko. Usiende kinyume na ule utaratibu ambao ni umewekwa na Injili takatifu ya Kristo kupitia mitume wake, kupitia Injili yake mwenyewe Yesu Kristo ali hai. Kwa hiyo basi, kumbuka wewe mwanadamu, Bwana alipobatizwa akawekwa hapa duniani, alibatizwa kwa Roho Mtakatifu ili atende jambo kubwa na nguvu. Na tunaona kwenye Matendo 10:38, tunaona Bwana Yesu mwenyewe anabatizwa kwa Roho Mtakatifu, alafu na kwa nguvu, alafu akaenda akithibitisha kile kwa kutenda mema, kuponya magonjwa ya kila aina na udhaifu wa kila aina. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini pia alifundisha. Unaona, alifundisha, alikuwa pamoja na Bwana, lakini na nguvu, na alithibitisha matendo makuu ya Mungu. Hiyo ndo Injili. Ikiwa hivyo basi haujapotea. Kumbuka kanisa lipo kwenye mikono ya Baba na Bwana Yesu Kristo. Na Bwana Yesu Kristo yeye ni kiongozi, au ndo kanisa lenyewe, ndo mwili. Ndo maana siku ya kunyakuliwa kanisa ni wale ambao wapo kwenye mwili wa Kristo, ambao wanaishi ndani ya Kristo na wana Kristo ndani yao, ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini pili, Roho Mtakatifu ni mwalimu, anayetakiwa kufundisha. Sasa ukiona wewe unafundishwa na mafundisho mengine nje ya Roho Mtakatifu, ina maana utaangamia. Ndio maana hata mafundisho anayoyafundisha lazima uwe tayari kutesti Roho wa Mungu anasemaje ndani yako. Lakini tatu, sisi ni viungo vya Kristo, tunaounda mwili wa Kristo, lakini tumenyweshwa Roho mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna mwili, tuko ndani ya mwili mmoja, japo ni viungo vingi kama waumini, lakini pia tumenyweshwa Roho moja ambaye ni Roho Mtakatifu, lakini tumepewa karama na vipawa tofauti tofauti. Nawapenda. In Jesus name, shalom.